Hello viewers, good morning my people. I greet you all everywhere you are. Jamani, nawapenda sana. Asanteni kwa kuendelea kusubscribe. Hey! Nimerudi kutoka Sumbawanga. Nimerudi bwana. Nimeacha misa za shukrani zinaendelea huko. Nitaenda kwenye nyingine zitakazoendelea. Nimerudi ili nije niangalie hawa jamaa. Ndio nimekuja hapa, unajua tena hatuna mfanyakazi hapa, alibaki baba peke yake. Kwa hiyo we amehangaika mpaka namuonea huruma. So nimekuja asubuhi hii ndio hivi na wacheki wako vizuri, lakini hawana chakula, hawajapata chakula leo. Na sasa nataka nitoe haya madude, lakini pia kabla sijawapa chakula, mambo hamjambo eh? Mambo zenu nimewamisi eh? Ona wanapopata dishi, ona wanapopata beseni. Siku tatu tu naona wamekua kweli kweli. Sasa hapa nataka nitoe kwanza niwafanyie usafi. Walitakiwa kuhamishwa, lakini sasa kwa sababu mazingira hayakuruhusu, sasa lazima niwahamishe waende wakapate room kubwa, room safi. Unaona hapa mbolea ilivyojaa hapa. Hapa mbolea imejaa sana yani. Baba amejitahidi, amekuwa akiwawekea maji ya dawa, chakula nini, lakini mchaka mchaka huu peke yake hata asingeuweza. Alihitaji support. So nimekuja ili niunge tela. Sasa hapa atakachofanya nitawaachia haya maji. Nimetoa vile vyombo pale, nitakwenda kuviosha ili nifanye usafi. Unaona hao wakishakuwa wakubwa, wakichelewa kupata chakula tu wanabomoa haya madude, wanatoka nje kwa sababu wana nguvu sana sasa hivi. Kwa hiyo hapa itakuwa ni heka kutoa uchafu, kusafisha vizuri, kudeki humu ndani, kufanya utaratibu safi kwa ajili ya maandalizi ya kupokea vifaranga wengine, wakati hawa tunawapeleka kule sasa ambako sasa hivi ndiko tunawaandaa, tunawaandalia. Hapa sasa wameshafunga wiki 2 kamili na siku 3. Wana wiki 2 na siku 3. So bado tuna wiki 2 kamili za kuwaingiza sokoni. So kwa utaratibu huo sasa tutaenda kufanya usafi, tutaenda kuandalia mahali pa kuishi from here, alafu ndipo sasa tuweze kuwahamisha. Mziki wake sio mdogo. Mziki wake sio mdogo. Unaona eh? Wamekuwa wakubwa, chumba kimekuwa kidogo, wamebanana sana. Lakini haina shida, baada ya muda mfupi mambo yatakuwa sawa. Ukumbuke wiki ya pili hii tumewapa gombolo, na baada ya gombolo sasa hivi wanaendelea na vitamini. Na vitamini 2 wanaendelea na vitamini. Wakifika wiki ya 4 tunaanzishia tena, tunaendelea na vitamini 2 mpaka wanaingia sokoni. Unaweza kuona kinyesi chao ni kizuri kabisa, kikavu, hakina hata ugonjwa. Unaona hicho kinyesi hicho? Hakina hata ugonjwa. Na hapa chini tayari imekuwa ni mbolea, imejaa mno kwa sababu wamekaa muda mrefu kupitiliza. Lakini hilo sio tatizo. Muda sio mrefu wameshaanza kujitengenezea nyama za mwili. Muda sio mrefu tutaanza kuwauza. Bado sina mfanyakazi, bado naendelea kutafuta. Nikishapata basi nitakuwa na support ya kutosha. Mimi nawapenda sana. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Unajua kuna watu wananipigia sana simu wanataka kufuga broiler. Wanaona broiler ni rahisi. Broiler ni rahisi, lakini unatakiwa uwe na muda mzuri sana na uhakikishe unawapa muda wako. Muda wako uwe nao. Vinginevyo watakuwa wanakufa sana. Ufuate maelekezo, lakini uwe unawapa muda wako. Usiwe busy sana ukaamini kwamba hawa wanaweza wakakua tu kawaida kama walivyo sasa. Hapana, hawa wanahitaji muda zaidi ili wewe uweze kuwafikisha sokoni salama. Lazima uwape muda wako wa kutosha. Na wanafugwa kwa muda mfupi sana, mwezi mmoja unawaingiza sokoni. So wewe jitahidi tu na wafanyisha mazoezi, waache kulalalala. Chumba hiki ni kidogo sana. Kwa hiyo wewe unayetaka kufuga broiler, karibu, tutakusapoti, tutakushauri, tutakusaidia.
Utaingiza kuku wako sokoni bila shida. Ili mradi tu unapofikiria kuingiza vifaranga, lakini pia ufikirie kuandaa soko. Uandae soko pia unapofikiria kuingiza vifaranga, ili vifaranga wasio wakakomaa alafu huna soko. Wakikomaa hawa alafu huna soko, utaimba wimbo wa haleluya. Nataka nikwambie. Kwa hiyo andaa vifaranga, lakini uandae na soko. Nimeshaeleza video nyingi sana kuhusiana namna ya kuandaa masoko. Kwa hiyo anza sasa kuongea na majirani zako, anza kuwaambia wale wauza chips kina mama ntilie, anza kujenga nao urafiki, ili kwamba mzigo wako utakapokuwa tayari na wewe utakuwa tayari una watu wa kuwauzia. Mimi nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike ili kwamba channel yetu iweze kukua. Hii ni mbolea sasa. Hii hapa naitoa moja kwa moja naipeleka shambani. Unaona? Mpunga wote umepotea, rangi zile zote zimepotea. Kwa hiyo sasa hapa natoa hii mbolea naipeleka shambani. Nikija kupanda mazao, wewe mwenyewe utaenjoy. Wewe mwenyewe utaona jinsi anavyostawi, unafurahia tu migomba, ndizi, nini nini, kila kitu kinakuwa kiko sawa. Hawa tumewawekea moto karibu mwezi mzima, karibu wiki mbili zote kwa sababu ya hali ya hewa ilitulazimu. Lakini sasa hizi hapa hapana moto. So tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kujifunza. Wewe unaenda kufuga broiler, karibu sana. Broiler ni rahisi kwa sababu ni muda mfupi, lakini pia ni soko linalozunguka kila siku. Wanakula watu wa level zote, watu wa maisha ya aina yote, ya chini kama mimi, ya kati, ya juu, sherehe nini, na kumepambazuka saizi. Saizi ndio kwenye soko kabisa la broiler saizi, kwa sababu kumepambazuka na mvua zimeisha. Kwa hiyo sasa hivi ukiamua kufuga broiler una soko la kutosha. Karibuni sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Mimi nawapenda sana. Yaani nimekuja hata sijapumzika, nikaona ngoja niye niwasalimie na niwaonyeshe namna gani kuku wetu wamefikia level gani na tunataka tufanye nini. Tutakapowapeleka kwenye keji mpya basi tutawajulisha pia. Wewe endelea kusubscribe, endelea kushare. Share video kwa wengine. Share video. Kiangazi ndio cha kufuga broiler. Kiangazi ndio cha kufuga broiler. Hautatumia nguvu kubwa kupata wateja. Kiangazi ndio cha kufuga broiler. Mwezi mmoja unaingiza sokoni, sherehe, ubatizo, kipaimara. Siku hizi watu wanafanya birthday mpaka vijijini. Kwa hiyo unapata soko la kutosha. Karibu sana, tuwe pamoja. This is Kadala na mimi ni Madam Rose kutoka Tanzania. Nawapenda sana. Nimerudi kutoka Sumbawanga.